Inaweza kuwa ni hii.
Hii kitu ulipewa na wazazi wako.
Eh,
Wakakwambia ni protection ya maisha yako, ili maisha yako isiharibike.
ni protection ya maisha yangu. Eh, isiharibike.
So wewe ulikuwa umeinherit kutoka kwa wazazi wako.
Eh, mm.
Ni hiyo kitu ndio ilikuwa imekuzuia
Hii yenye mimi nimeweka tu ni protect.
hiyo kitu. Nikikuuliza swali zingine ni that naona kuna ndoto mingi sana unaotanga usiku.
Eh, ndoto naotanga usiku sana.
Unaota unaona unaenda na wanaume tofauti tofauti na unamuka tu uko sawa, hata una haja na mwanaume.
Naenda na wanaume juu ya mwingine, niko sawa. Eh,
Wewe hujiulizi kwa nini?
sijajua.
Wewe hujajua, unaona tu ni ndoto ya kawaida.
Kawaida tu nachukua hivyo simple.
Hizi vitu zenye unapitia Mary, ni hiyo ndio inapitia na wewe.
Mm. Mm.
Inajaribu kuleta ile comfort ya mwili yako itulie. Usiende kwa mwanaume mwingine mpaka wakati tena utatafutiwa mwanaume mwenye atajaza place ya ule mwanaume mwenye alitoka aingie hapo.
Mm. Ameenda.
Unanipata?
Nakupata.
Na akiingia hapo utakuwa tu sawa tena.
Mm.
Huu mwanaume mwenye unaletewa, hao wanaume unaletewa ni wa kukuweka tu, bali hakuna kitu yoyote, because hao wanaume pia wamefunikwa ili wafanye hiyo kazi.
Mm.
Hebu ondoa hiyo kitu. Iweke hapa. Naona ni kamba.
Ni kamba tu nilifungiwa.
Ulifungiwa kwa kiuno.
Mm.
Na ni kamba nyekundu.
Nyekundu.
Na hujui ni ya nini.
Mi sijui.
Mary, wakati unaenda heri, naona kuna venye damu yako inakuanga mzito, mzito, kubwa kubwa zikitoka.
Mzito, kubwa kubwa. Mm.
Hizo ni mazawadi unatolea hii madhabahu.
Ya hii kitu.
Hello family, hello friends, hello viewers. Nawashukuru sana for the love that mnanipatia. Nashukuru for that comfort yenye mnanipatia kwa comments zenyu na zote zenye zinafanya kazi. So today nimetajwa na one of my family, nikafika hapa. Na before niendelee kuongea naye haswa, nilikuwa na request all new members, if you know you are a new member, you can like the channel, subscribe and leave a comment. Don't forget to subscribe. Hiyo ni muhimu sana, usisahau kusubscribe. So before niendelee, nilikuwa nataka kusema that nashukuru sana, wengi wanasaidika, wengi wanakombolewa, wengi wanasaidika sana sana sana. Na nilikuwa na request kutoka kwangu kwenda kwenyu that nimejaribu kadri ya uwezo yenye Mungu amenipatia, na hii sasa tunafai ku join hands together like a family. Kuna wengine wananipigia simu, sijakataa, na unapata mtu ako low, hana anything, hana hela, hana transport ya kumfikia hapo, hana hata credit, kwa sababu unapata na ni reverse call, na anahitaji usaidizi kabisa. But like a Collins, only Collins, mimi mwenyewe siwezi saidia everybody, only God can do that. But through you God kukuuse wewe mwenye unaniangalia hapa sahii ama mwenye unaniona kwa saizi, niko sure tunaweza tackle hizi vitu zote na tushinde, kwa sababu it's only about joining hands together. So nilikuwa na request all my family, all my friends, everyone who is watching me, please let's join us together, tuwe pamoja na tuwe ready kusaidiana, because ni watu wengi, wengine wanakubali waonea kama huyu my dear family mwenye amekubali, na wengine wanasema iwe private confidential, which na respect. Venye utachagua ndio venye tutafanya. Siwezi kaweka on air kama hujakubali, na siwezi weka on air kama tujasikizana. Lazima ukubali na ndio niweke on air. So wengi nimesaidia na wengine kwa hakika hawana any kabisa kabisa, hawana any. So it's hard for me to travel all the way to where they are, haswa nikitumia mguu na sina any pia mimi. You know my story more than anybody. So nimekuja hapa hivi, nimejaribu, nimeng'ang'ana kukam to my sister hapa.
At least kujua swa shida ilikuwa ni gani, because pia yeye amenitaja for long, amenitaja for long, na nimekeep on nikimwambia that nitakuja, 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 because people are so many. Sikujua that itakuwa hivi, but all in all tunasema glory be to God, kwa sababu ni Mungu ndiye alipanga haya. So nimefika hapa kwa nyumba ya dada yangu moja mwenye amerequest my help, na nimeshukuru sana, ametafuta help kwa Mungu, sio kwa binadamu, na nashukuru sana for that. So dadangu, habari yako? Uko salama?
Mzuri sana, niko salama.
Asante sana, nimekuja na nimeshukuru sana.
Mm.
At least unatafuta usaidizi kwa Mungu, sio kwa binadamu.
Eh,
So ningependa nikuulize haswa ni nini shida?
shida ni kuzaa.
Shida ni kuzaa.
Mpaka bwana ametoroka juu ya kukosa kupata mtoto.
Bwana yako amekutoroka juu ya kupata mtoto.
Mm.
So hii shida yako ya kuzaa, umekaa na bwanako for how long?
More than 10 years.
More than 10 years ukiwa na bwanako na una mtoto.
Nikiwa na bwana yangu na sina mtoto.
That is serious. Very serious. So umesema unaitwaje?
Naitwa Mary Atieno.
Mary. Mary, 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 Mary. Nataka tu kukuuliza maswali zingine zenye najua uko na jibu.
Mm. Mm.
Nikikuuliza haswa penye mlikuwa mnalelewa, naona ulikuwa unapendwa sana kabisa na wazazi wako, walikuwa nakupenda kabisa,
Mm. Na hiyo ni ukweli kabisa.
na vile vile hata mwanaume ni kama wao ndo walikupea,
Mm.
alafu then huyu mwanaume akachoka kisha kaenda.
Akaenda tu peke yake.
Nikianza kuangalia kabisa, huyu mwanaume umekaa na yeye miaka 10,
Mm.
na hii miaka 10 mmekosana tu for like the last 1 year,
One year ago.
ndio mnakosana, mnaachana,
Tunaachana, ameenda zake, mi nikabaki peke yangu.
ukabaki peke yako.
Mm.
Na hizi miaka zingine za nyuma mlikuwa mnapendana tena sana, hata bila ukuwa na mtoto, na mlikuwa tu sawa.
Tena kabisa, hata bila mtoto tulikuwa tu sawa.
So kenye nafanyika dadangu, huyu bwanako naona alibadilisha mwenendo akaenda kwa kuokoka,
Mm.
na kusema kweli aliingia deeply into Christ, na ndio ikamfungua macho.
Mm.
Juu aliletwa hapo kukuweka, nikawa umeoleka na hujaoleka.
Mm.
Hizi vitu zote ulikuwa unafanyiwa ni kukuziba macho ndio usijue ni nini haswa unafanyiwa wewe.
Mm.
Unanipata?
Nakupata.
So umesema Mary, Mary, kuna kitu ulipewa na wazazi wako.
Eh, sijaona hata kaa niko nayo naye sijui.
Hii kitu ulipewa na wazazi wako Mary, ni kitu yenye ilikuwa inafai kubeba inheritance ya familia yenyu yote.
Mm.
Na kawaida kuna shosho yako fulani, ukiangalia vizuri kwa hao mashosho wako, huyo shosho yako fulani alikuwa hajaoleka na hakuwa na mtoto, lakini mlimpenda kabisa kwa sababu mlikuwa karibu na yeye.
Mm.
Na venye alikufa mkiwa watoto, ndio hiyo kitu kapewa.
Mm. Inaweza kuwa ni nini hii nilipewa?
Mary, kumbuka kabisa, juu ni kitu ulipewa na ni kitu simple sana, wewe huwezi iona kwa macho, wewe unaona tu ni kitu ya kawaida.
Inaweza kuwa ni nini? Ama ni hii kitu nilipewa, hii yenye nilifunga hapa, ili ikuwe protection ya kila kitu yenye inanikujia. Inaweza kuwa ni hii.
Hii kitu ulipewa na wazazi wako, wakakwambia ni protection
Eh, ni protection ya maisha yangu.
maisha yako, ili maisha yako isiharibike.
Eh, isiharibike.
So wewe ulikuwa umeinherit kutoka kwa wazazi wako.
Eh, mm,
Ni hiyo kitu ndio ilikuwa imekuzuia.
Hii yenye mimi nimeweka tu ni protect.
Hiyo kitu. Nikikuuliza swali zingine ni that naona kuna ndoto mingi sana unaotanga usiku.
Eh, ndoto naotanga usiku sana.
Unaota unaona unaenda na wanaume tofauti tofauti na unamuka tu uko sawa, hata una haja na mwanaume.
Naenda na wanaume juu ya nyingine. Niko sawa. Eh,
Wewe hujiulizi kwa nini?
sijajua.
Wewe hujajua, unaona tu ni ndoto ya kawaida.
Kawaida tu nachukua hivyo simple.
Hizi vitu zenye unapitia Mary, ni hiyo ndio inapitia na wewe. Inajaribu kuleta ile comfort ya mwili yako itulie. Usiende kwa mwanaume mwingine mpaka wakati tena utatafutiwa mwanaume mwenye atajaza place ya ule mwanaume mwenye alitoka aingie hapo.
Ameenda.
Unanipata?
Nakupata.
Na akiingia hapo utakuwa tu sawa tena. Huu mwanaume mwenye unaletewa, hao wanaume unaletewa ni wa kukuweka tu, bali hakuna kitu yoyote, because hao wanaume pia wamefunikwa ili wafanye hiyo kazi. Hebu ondoa hiyo kitu. Iweke hapa. Naona ni kamba.
Ni kamba tu nilifungiwa.
Ulifungiwa kwa kiuno. Na ni kamba nyekundu.
Nyekundu.
Na ujui ni ya nini?
Mi sijui.
Mary, wakati unaenda heri, naona kuna venye damu yako inakuanga mzito, mzito, kubwa kubwa zikitoka.
Mzito, kubwa kubwa.
Hizo ni mazawadi unatolea hii madhabahu.
Ya hii kitu.
Hii madhabahu, hii kitu. Mimi nimeiondoa tu kwako kwa saizi. Lakini lazima iondolewe kutoka kwa boma yenu, kwa sababu hii kitu ni tu ni ishara ya kwamba uko hapo. Panga ima, ng'ang'ana, omba kwa bidii, because hii nimeondoa tu kwa saizi, maisha yako itarudi kawaida. Lakini kui-maintain kawaida jinsi inavyowezekana ni lazima uombe kwa bidii, kwa sababu ulikuwa umeingizwa kwa madhabahu kutoka utotoni Na ujui.
Na sijui.
So Mary, nita request tu kwanza tuombe na wewe. Na hiyo usijali, kazi yake imeisha. In Jesus name, kazi yake imeisha.
Amen.
Na nataka urudi kwa maisha yako hiyo unatamani ukuwe nayo kama wanawake wengine. Kwa sababu hizo vitu zote zilikuwa zinafanyika, ulikuwa inafanyika kama ujui. Na usiwe na shaka. Vitu zote zitakuwa sawa.
Amen.
Kuwa na imani.
Amen.
Na utasaidika.
Amen.
Hizi vitu zenye mnaona mnaekewa kwa shingo, mara kwa mkono, mara kwa kiuno bila kujua, ndio zuletanga hizi vitu. Kwa sababu hakunanga kitu yenye huwekwanga kwa mtoto bila kuwa na spirit yake. So ndio hii na ndio ilikuwa inafanya hiyo kazi. Na usiwe na shaka. Imekosa kazi saizi, kazi yake inarudi penye imetoka in Jesus name.
Amen.
Amen. Amka tuombe dadangu. Leta mkono. Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords, I thank you for my dear here, Mary. Protect her, Lord Father. Give her strength. May you protect her. Live with her, Almighty Father. Give her strength to stand against this kind of evil spirit that is taking over this house, and give her life that she prefers, Almighty Father. I thank you and I honor you, Father. Be with me, Father. Be with her and protect us all. I pray short, believe and trusting. Amen.
Amen.
Mary,
Na Mungu asante sana.
na ubarikiwe.
Amen.
Hii wacha niende ifanye ichomwe, na itachomwa katika jina la Yesu.
Amen. Na iende.
Ichomwe kabisa. Itachomwa katika jina la Yesu. So usiwe na shaka, hii kazi yake imeisha.
Amen.
Hii kazi yake imeisha na imeisha. Nimeshukuru venye umetukaribisha na Mungu akubariki.
Amen. Hata wewe Mungu akubariki sana.
Asante. Sisi wacha tuondoke juu tulikuwa tunataka kukimbia kusaidia na wengine pia.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Ubarikiwe.
Haya.
Haya.